Kama unavyoona game kati ya Mtibwa na Simba. Simba na Mtibwa imemalizika goli 5-0. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Mashabiki wa Simba wameweza kuisupport timu yao leo tena kuja uwanjani. Na tuna mchambuzi hapa, brother Farhan. Mambo vipi?
Fresh ngwaje.
Safi kabisa. Mchezo leo kwa ujumla umeuonaje? Simba ameweza kuibuka na goli 5-0. Umeona ni mchezo aina gani leo?
Kwangu ni mchezo ambao mwamuzi kwanza amenifurahisha sana. Referee tatu amekuwa katika ubora mkubwa sana. Mara zote tulikuwa tunalia na waamuzi, tulikuwa tunalia na maamuzi ya waamuzi, lakini yeye siku ya leo ameonyesha game kubwa sana. Jana niliandika sehemu kwamba huwezi kuona maamuzi ya utata ya timu ndogo kuelekea timu kubwa, lakini timu kubwa kuelekea timu ndogo. Lakini leo imekuwa tofauti. Matukio mawili ambayo wengi walikuwa wanaamini kwamba referee ataweka penalty, lakini hakuweza kuweka penalty. Ya kwanza ya Cassian Ponera, wengi waliamini ni penalty, lakini si kila mpira ambao unagusa mikono ya mchezaji inapaswa kuwa penalty. Wachezaji wa Mtibwa wenyewe walihisi kwamba ni penalty, lakini mwamuzi akakataa akasema tuondoke, play on na sio penalty. Alikuwa katika standard ya juu sana dhidi ya Simba, amefanya maamuzi mengi sahihi, kadi nyekundu zote mbili zikiwa sahihi. Haikujalisha kwamba Mtibwa wako down, lakini kwake yeye ilikuwa 17 za soka zinasemaje. Kwa hiyo to me ilikuwa ni decision nzuri kutoka kwa referee, amekuwa fair sana, very judgmental na amefanya maamuzi sahihi. Lakini nafikiri kitu cha pili ni game yenyewe. Game ambayo kwa nini Mtibwa amekubali mabao matano? Turning point ya mchezo ilikuwa kwanza kuumia kwa Faruk Shikalo, alivyoumia goalkeeper mambo mengi akaanza kwenda tofauti. Goalkeeper Ahmad Kadedi nafikiri alikuwa na makosa mengi binafsi. Game time nafikiri ni changamoto tangu akiwa Mbeya Kwanza, leo hii anaingia hakuwa katika ule ubora. Kwa hiyo alikuwa na changamoto kubwa, footwork yake kuanzisha decisions za kucheza ilikuwa ni issue kubwa sana. Kwa hiyo Simba walicapitalize kutokana na changamoto hiyo ya baada ya maumivu ya Faruk Shikalo. Lakini second point nafikiri ilikuwa ni changamoto ya namna gani ambavyo Simba walikuwa wamecheza. Quality ya Simba pia imeamua mechi ya leo. Mtibwa hakupotea tu, alipotea kwa sababu ya quality ya Simba. Simba wamekuwa na faida moja kubwa. Sawa, kadi nyekundu wachezaji 8, outfield players 8 wa Mtibwa dhidi ya game ambayo inahitaji intensity, dhidi ya game ambayo inahitaji matumizi mazuri ya eneo, ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni mtihani mgumu sana kwa mwalimu Salum Mayanga. Ndio maana njia pekee ambayo Mtibwa alikuwa anafanya ilipaswa ni kuhold mpira, kuhakikisha anatafuta vyumba na kucheza. Lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu Simba alikuwa na press. Kwa kadri ambavyo Mtibwa alikuwa pungufu, Mtibwa alizidi kupress, Simba alikuwa anazidi kupress kuhakikisha kwamba Mtibwa ipate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo wakawa na makosa mengi binafsi ambayo alikuwa anayafanya, yakawa lazimu Simba wapate wazidi kuongeza mabao. Kwa hiyo namna pekee ilikuwa ni kulinda mpira, kupunguza idadi ya mabao. Economy of speed. Lakini changamoto ilikuwa ni kwamba Simba walizidi kupress na walifahamu kwamba plan B ya Mtibwa ni kubaki na mpira. Wakawa na press kuhakikisha kwamba Mtibwa ibaki na mpira. Kwa mwisho wa siku Simba walitumia vizuri idadi ya wachezaji ambao walisalia kupata mabao matano. Nafikiri ilikuwa ni game fair sana na ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye mechi za kimataifa, lakini pia walikuwa wanahitaji ushindi huu Simba kwa ajili ya kurejesha morali na kuelekea kwenye michuano mingine. Na